The future is now.
Nakuaje, mimi naitwa Chris Favors. Leo napiga story na Nally, miongoni mwa wanamuziki wachanga ambao wamekuja kwenye industry. Unafahamu game yetu imekuwa na wadada wachache sana, au sio? So mtu kama Nally anavyoingia kwenye industry nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu anakuja kuongeza list ya watoto wengi wa kike, I mean wachache wa kike ambao wamekuwepo. Kwa hiyo naye anavyoongezeka basi tunapata wasanii wengi ambao watakuwa wanafanya vizuri. And of course she's so talented and ana kipaji kikubwa sana na ni miongoni mwa watu ambao wanaona mbali vile vile. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Nimefurahi sana kukuona. Though nimekuwa nikiona kazi zako, steps kwa kile unachokifanya na nini kutoka kwenye muziki wako.
Asante, nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya kufika hapa leo.
Yeah.
Nina furaha kiukweli.
Okay.
Yeah.
Safi. Nani alitambua kipaji chako kwa mara ya kwanza?
Kipaji changu nadhani nilikitambua mwenyewe, nikakionyesha, then ndo kikapokelewa.
Okay.
Yeah. Nilianza kutambua kipaji changu nikiwa shule, nikiwa na dance naimba kwenye graduations za shuleni. End of the day, baada ya kuja kuanza kujitegemea, nikaanza kuonyesha sasa kwa umma mkubwa, kwa sababu kuonyesha shuleni tu is not an issue.
Yeah.
Kukionyesha sasa kwa Watanzania. Kwa hiyo nilianza na dancing, nikawa naigiza, nafanya video vixen, then nikaja nikaingia kwenye game ya kuimba rasmi.
Okay.
Yes.
Safi. And here we are, wanasema, au sio?
Yeah, here we are.
Okay. Unafanya kazi na Taji Liundi sasa hivi.
Yeah.
Mlikutana vipi?
Na Taji tulikutana 2017. Kipindi bado ni dancer na ni video vixen na nini, nilikuwa nimesha rekodi nyimbo moja. Nikafuatilia profile yake, nikaona ni mtu mkubwa tu ambaye nikijiweka karibu naye maybe anaweza kafikisha kipaji changu mbali. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alijitoa kwenye kundi letu la dancing, alitusaidia sana. Na watu kati ya kuacha mimi, wengi aliowa push ndo tunaona leo wasichana wengi wanaocheza kwa Diamond.
Yeah.
Yes.
Wewe ulikuwa ni dancer in short.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anatupa kazi mbalimbali, akiandaa matamasha au akiwa na show ambazo zinawahitaji madensa, anatuita, tunafanya mazoezi, then tunaenda kwenye kazi. Hivyo ili atupatie kidogo chochote kitu, kwa sababu tunatafuta maisha. Kwa hiyo nilimpelekea wimbo wangu wa kwanza, akaukataa, akaniambia yes, bado yani hapa aliniambia kwa sababu hujui kuimba.
Bado.
Lakini sikukata tamaa. Nikaenda kurekodi wimbo wa pili na video, nikampelekea, akaniambia bado, try again. Nikampelekea wimbo wa tatu na video, akaniambia yes, hapa kidogo nimeelewa, una uwezo mzuri wa kuimba. Hakuishia hapo, ili kuonyesha kwamba kweli ana nia kunisaidia. Aliniuliza unarekodi wapi? Nikamweleza kuna rekodi studio moja iko maeneo ya Manzese. Akaniambia kiasi gani? Nikamwambia, akanipatia hela, akaniambia nenda karekodi. Kwenye njia ya kumpima mtu kama kweli ana nia, unajua kama ni msanii mwingine anaweza kusema angetokomea labda hata kama angepewa 100,000, 200,000, 300,000 angetokomea tu na hiyo Lakini mimi niliingia studio nikafanya kazi serious, nikampigia simu nikamwambia nimekamilisha kazi, naomba uje kusikiliza.
Yeah, angeona shaula.
Akaacha shughuli zake, akaja studio akasikiliza wimbo and he really liked the song. Kwa hiyo safari yetu ndio ilipoanzia hapo rasmi ya kwamba atanisimamia kama manager wangu.
Okay. Sawa, naweza kusema kwamba upo katika mikono salama kwa sababu tunaelewa Taji ni miongoni mwa watangazaji wakubwa wakongwe wa muda mrefu, lakini pia amehusika katika kuipa nafasi Bongo Flava.
Yeah.
Wasanii wengi ambao tunaona wanasikika sasa hivi miongoni mwa watu ambao walifanya wasikike, basi huwezi kuacha kumtaja Taji Liundi, au vipi?
Sure. Yeah.
Unahisi uko salama kiasi gani? Kwa sababu mimi nimesema tuko kwenye mikono salama, na usalama huo una mzigo wake, kwa sababu kwa jina kama lake kusimamia msanii kama wewe, wewe ni kama kioo ambaye unaenda kumwakilisha. So ukimdisappoint basi ujue yeye unaharibu, unamharibia yeye vile vile. Nataka kufahamu unauona huo uzito kiasi gani?
Kiukweli ni sawasawa na kuwa labda chini ya Mheshimiwa Rais. Ukiyumba unajua anakutumbua. Kwa hiyo naona uzito kwa sababu ni mtu mkubwa, anaheshimika na watu wengi sana.
Okay.
Tunapotoka tunaenda kwenye events na nini, unakutana na watu ambao mimi mwenyewe siwajui ni kina nani. Lakini aliwapush kutoka wakiwa vijana wadogo sana, hawajiwezi, ndio kwanza wanaanza muziki na nini, kawaonyesha njia. Kwa hiyo kiukweli nitakapokuja kufanya kitu cha ajabu au nitakapokuja kumdisappoint, sitamdisappoint yeye tu. Nitadisappoint watu wengi ambao nitafanya nisipate msaada au nisisikilizwe, au hata kama nina kipaji kisionekane for the rest of my life.
Okay.
Yeah.
Nimesikiliza moja ya sauti yako ambayo ulirekodi ukizungumza kuhusiana na kile ambacho alikiongea Vanessa Mdee kwenye podcast yake, ambayo alizungumza masuala ya kuacha muziki, mapito aliyopitia na vitu vingine.
Yeah.
Na unamtaja Vanessa kama mtu ambaye amekufunza vingi kwa kimuziki, kwa maana kwamba ulikuwa unamwangalia sana.
Yes. Yeah, kimuziki
Ni role model wako ama ni nini?
nilikuwa namwangalia sana. Ni yeye ndo alinifanya nikaingia kwenye game rasmi, kuona kwamba muziki una mafanikio. Yeah, kwa hiyo kama ni yeye nilikuwa namwangalia kama njia, anapokuja kusema kwamba njia ile sio nzuri au njia ile ina miba au ina nini, inakuwa inatatiza kidogo. Kwa sababu unapotegemea, unapomwangalia mtu kama kioo, alafu yeye akawa anakuambia amepitia mazila fulani, japo hakuna kitu chochote kinachokosa changamoto kwenye maisha ya mtu yoyote, iwe ni msanii, iwe ni muhasibu, iwe ni nani, yani kitu chochote kwenye maisha hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea na zile changamoto unazozipitia, unakabiliana nazo vipi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ilinihuzunisha, lakini kwa njia nyingine ikanipa courage ya kusema lazima nifanye vizuri ili kuvuka haya aliyoyapitia yeye.
Okay.
Yeah.
Haikukuogopesha kwa namna moja ama nyingine kwa sababu
Iliniogopesha kwa sababu ni msanii ambaye anatambulika amefanikiwa kibongolendi, watu wengi wanamjua kwamba ni msanii mkubwa ambaye amefanikiwa. Leo tunamuona anafanya show huku, kesho huku, kesho kutwa huku. Kwa hiyo akija kusema kwamba yale hayakuwa mafanikio bali alikuwa anafanya tu, inawavunja watu wengi moyo kwamba siwezi kufanya mziki. Kama ni mzazi akisikiliza ile, anaweza akamwambia mtoto wake, kama ni msanii na ni mtoto wa kike, akamwambia bwana, hebu achana na haya mambo.
Yeah.
Kwa sababu ukute yeye mzazi kama mzazi alikuwa anamtazama Vanessa kama kioo cha mwanae. Mwisho wa siku Vanessa anapokuja kusema kwamba mziki haulipi au kuna matatizo fulani yaliyoko kwenye mziki, mzazi anaweza kusema bwana, achana na hili jambo kwa sababu itakufikisha pabaya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yeye aliyopitia yeye na nitakayopitia mimi inaweza ikawa tofauti. Inaweza ikawa ni jambo moja la kwa njia mbili tofauti. Kwa hiyo ni jinsi tu ya wewe kuifanya changamoto yako kuwa ndo mafanikio yako.
Okay, tarehe 18 ya mwezi wa 7 ulikuwepo pale Mlimani City kwenye event ya Zuchu, ambapo tunafahamu ilikuwa ni kubwa, yeye mwenyewe alialika watu wengi kwenye industry, Taji ambaye ni manager wako alikuwepo pia na wewe mwenyewe ulikuwepo.
Oh yeah. Yeah.
Nataka uniambie ulijifunza nini, kwa sababu Zuchu na wewe ni wasanii ambao unaweza kusema mmeanza pamoja, wote bado ni wachanga. Ulijifunza nini kwake kwa kile ambacho amekifanya ile siku?
Nilijifunza mengi. Kwanza kuheshimu muda ni kitu ambacho tunakizingatia sana, mimi na management yangu kwa ujumla. Muda ni kitu ambacho muda wako sio muda wangu mimi, unaelewa? Kwamba wewe una muda wako na mimi nina muda wangu. Mimi ninapokualika kwenye kitu changu saa 1, saa 12, inabidi niheshimu muda wako kwanza wewe ambao unatoka nyumbani kwako unakuja kwangu. Umependeza, umejiandaa. Kwa hiyo cha kwanza ni ambacho ninataka kumshauri au natakiwa na yeye ajifunze ni kuzingatia sana muda.
Okay.
Yes. Kitu cha pili ni maandalizi. Kama msanii anayeanza, mimi ningependa kumshauri kwamba asiachie tu management yake ikamfanyia maandalizi ya kila kitu. Nawe awe part of it.
Okay.
Ili hata anapokuta kitu hakipo sawa, anajua jinsi gani ya kukirekebisha in a minute. Naelewa. Ila akiacha kile kitu kikafanywa na watu wengine, anapofika stage au anapofika kwenye eneo la tukio hawezi kujua kama hichi kitu hakipo sawa. Kwa hiyo ninachomshauri awe part of Maandalizi ya event yake mwenyewe. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimejifunza kutokea pale, kwa hiyo na mimi namshauri yeye pia.
Okay.
Ya, kwa sababu kwa kuangalia tu she was not part of maandalizi. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimejifunza kutoka kwenye ile event. Cha tatu ni kumiliki event. Kama event ni ya kwako, inabidi uimiliki wewe kama wewe. Inabidi naye azingatie hilo. Kama event ni ya kwake, imeandaliwa kwa ajili yake, yeye ndo awe the main story, awe ndo kichwa cha ile event, sio mtu mwingine. Kwa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimejifunza, ninapoenda kuandaa event yangu, natakiwa mimi ndo niwe kichwa cha event, sio mtu mwingine, sio mtu ambaye nimemwalika akaja akashikilia au
Karibu shughuli.
akaharibu shughuli.
Okay.
Yeah, ni vitu ambavyo vitatu naweza kusema nimejifunza, lakini vingine vyote naweza kusema vilikuwa viko sawa, alipendeza.
Yeah.
Yeah.
Safi, nimesikiliza wimbo wako na kutazama video yako mpya Mai. Bonge moja la ngoma. Kwanza hongera kwa ulichokifanya.
Asante sana.
Na nataka uniambie umeandika mwenyewe, kwa sababu wasanii wengi especially wa kike wamekuwa wanaandikiwa, which sio kitu kibaya, kwa sababu sio Tanzania tu, mataifa mengi ama wasanii wengi wakubwa ambao wamefanikiwa wanapitia hizo process za kutumia waandishi, au vipi? Wewe unaandika mwenyewe ama unaandikiwa?
Kwanza tunaanza mbali kidogo, sio kwenye kuandika tu. Nyimbo inaanza na idea. Idea nyingi zinatoka kwa Bostaji. Tunajadiliana kwa pamoja kwa sababu tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi.
Yeah.
Anatoa idea, bwana, nimepata idea kitu fulani, labda amesikiliza wimbo fulani, sema nimepata idea kitu fulani, unaonaje tukiimba kitu kama hichi? Okay, tunapata idea, tunamfikishia kwanza producer. Producer tunamfikishia na mtu ambaye anasimama kama mwandishi wangu mkuu anaitwa Paso. Tukishawafikishia wale, sasa tunakaa wote kwa pamoja, tunaanza kuunda wimbo. Kwa hiyo in one way another naweza nikasema tunatunga wote kwa pamoja. Yeye anakuwa ni mtu wa kutoa melody sana. Yeah, Bostaji akishatoa idea, producer atafanya ya kwake, mimi nitafanya ya kwangu ya kuimba na kuandika kidogo, mwandishi atatoa melody na kuandika.
Okay. So kuna watu wengi ambao wanashiriki katika kutengeneza wimbo hapa.
Yes, I have a team. Sifanyi peke yangu.
Okay.
Yes, kwa hiyo I have a team ambayo siwezi kufanya kitu bila wao wote kushiriki. Yeah.
Nimependa idea ya ngoma yako Mai. Nani ameshiriki ama ni team nayo imehusika na sio director?
Kwa Mai, it's a true story, it's my true story ya mahusiano yangu mwenyewe ambayo niko nayo kwa sasa hivi. Niliamua kushare na watu wangu wa karibu au mashabiki zangu vile.
Kumbe hayo ni mahusiano ya sasa hivi, sio yaliyokuwepo.
Yani unajua tukiongelea sasa hivi ni kitu ambacho ndo naki own, unaelewa eh?
Okay. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo haijalishi ameanza jana, juzi, miaka 5 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi niko nayo.
Okay.
Kwa hiyo naongelea mahusiano yangu ambayo niko nayo.
So ni kwamba una enjoy sana, umeamua kushare hii furaha na kwa watu wengine.
Yes, na enjoy, I'm happy. Kwa sababu kuna mtu mwingine yuko kwenye mahusiano tu ili mradi aonekane yuko kwenye mahusiano, hana furaha na lakini mimi naweza kusema I'm so happy.
Okay.
Yeah.
Ni mtu ambaye umekuwa unapenda sana kuexpress mambo unayopitia ama vitu vinavyokuhusu kupitia muziki, ama sometimes sio kitu kibaya kwa sababu tumeona hivyo watu wengi wanafanya. Sasa either kwenye movie mtu atafanya, kwenye muziki anajaribu kuelezea ama kufikisha kile ambacho anakipitia kwa kutaka kushare na watu wengine. Wewe ni mtu wa namna hiyo?
Naweza kusema huu ndo wimbo wa kwanza mimi kusema ninachokihisi au kinachonihusu mimi. Yes. Japo kwa nyimbo nyingine mtu akiangalia matukio yangu ya maisha na nyimbo nyingine zilizopita naweza kusema ni labda naimba kitu ambacho kinanizungumzia mimi, lakini naimba kitu ambacho kinazungumzia watu wengi, ni ambacho kipo kinaweza kikawepo kwenye maisha.
Okay.
Yes.
Wow.
Kwa hiyo nyimbo zangu zote zinazungumzia kitu ambacho kinaonekana kabisa. Yaani unapoimba wimbo unakiona. Yeah.
Sawa, nitakuwekea wimbo wa Nally hapo chini kwenye description, utaweza kwenda kuangalia video yake moja kwa moja, na nataka nione comments za SNS kwenye ngoma yake, au vipi? So naenda kule show some love kwa kutazama kazi yake, na atuambie unatumia jina gani Instagram kwa mtu ambaye anataka kukufollow, kukufuatilia.
Instagram natumia official Nally TZ. YouTube hivyo hivyo official Nally TZ. Boomplay ambapo ndo zinapatikana audio zangu zote, inapatikana kwa Nally.
Okay.
Yes, ukiandika Nally, ukiandika Chuga Princess utanipata.
Ni Boomplay peke yake, so platform zingine bado?
Yeah, nimeona mi ni msanii mdogo.
Okay.
Kusambaza wimbo kila mahali kidogo, bado sijaanza kuona faida ya mziki wangu kusambaza kila pahali. Kwa hiyo ninapoweka sehemu moja naona faida yake, naona numbers kwamba wameview watu wangapi, wamestream watu wangapi, wamedownload watu wangapi, naona umefikia watu wangapi.
Okay.
The same na YouTube kwamba naona wameview watu kiasi gani, waliotoa comment ni wangapi. Kwa hiyo napenda ku keep sehemu moja ili nitakapokuja kukua zaidi ndo naweza kupeleka sehemu nyingine tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga story na Nally. Make sure unaenda kutazama kazi yake na ukatoe maoni kwenye ngoma yake kule, au vipi? See you guys next time.
I didn't finish yet.
Big time. Okay, kuna one thing nataka kushare labda.
Yes.
Aha, ya mwisho.
Cha mwisho bado, ila I have some few things.
Okay.
Kitu cha kwanza ni Watanzania kusapotiana, kusapoti kitu cha nyumbani, kwa sababu tukiangalia kwenye namba za msanii Diamond zinasema kwamba asilimia kubwa ya watu wanao view video zake ni wa nje.
Okay.
Tanzania tusibaki tu kwenye sehemu ya kuangalia.
Ni Kenya ndo wanaongoza. Yaani Kenya ndo wanaongoza kwenye numbers za Watanzania ambao wanafuatilia kazi zake. Sio Watanzania, ni Wakenya.
Yeah. Yes, unaona. Kwa hiyo kwa nini iwe Kenya na kati Tanzania tuko over 60 million, yes, plus.
60 million plus.
Kwa hiyo kwa nini tusiwe watu ambao tunasapotiana? Kwa sababu Watanzania wako kwenye swala la comment, kum comment mtu anapofanya vibaya tu au haoni kile kizuri anachokifanya yeye, yuko kuna mtu yuko kwa ajili tu ya ku sijui nieleze vipi, lakini yes, yani kuponda tu kitu unachokifanya.
Criticize ama kuponda tu, sio?
Mimi sikurupuki tu kuamka asubuhi kwenda kuingia studio.
Yeah.
Nathamini kile ninachokifanya, naenda kuimba ile kwa sababu ya sio kila mtu anaweza kuingia studio kuimba. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kukuburudisha wewe. Heshimu basi kile ambacho mimi nafanya kwa ajili yako.
Kwa so point yako ni kwamba watu waheshimu jitihada za watu.
Yes, yani inabidi tuheshimu kile anachofanya mtu, kwa sababu mimi ndo nafanya wewe unaingia klabu unacheza.
Okay.
Mimi ndo nafanya wewe unasikiliza redio, kwa sababu huwezi kumsikiliza mwandishi au mtangazaji anaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaongea tu no break ya muziki wala nini na nini, au matangazo tu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tuanze kuthamini kile ambacho wasanii wa hapa wanafanya.
Okay.
Usiwathamini wasanii wa nje kama hujaanza kuthamini cha ndani. Kwa maneno ya dini wanasema ibada njema huanzia nyumbani. Kwa hiyo tuanzie ibada hapa kwanza, then ndo tuanze kuwathamini wasanii wengine.
Okay.
Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, siwezi kusema nimefanikiwa sana kimziki, lakini kwa mafanikio madogo niliokuwa nayo ningependa kushare na watu wengine. Kwa hiyo kwenye management yangu inaitwa Masters at Work.
Okay.
Kuna kwenye Masters at Work kuna Megastar Talent. I'm the manager.
Okay.
Yes.
So ni platform natoa hapa sasa.
Yes. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kusaidia wasanii wengine ambao hawajatoka. Ukiangalia manager Taji kwenye Masters at Work, yeye anatoa kila wiki top 10 ya links za wasanii ambao wanawachimbua huko chini. Anajitahidi kujoin kwenye magroup mengi ya vijana ili mradi kupata zile links za nyimbo ambazo zinatoka ambazo hazifiki radio au hazionyeshwi au hazipigwi radio. Yeye anajitahidi kuzitafuta ili kuzipush zionekane.
Okay.
Kwa hiyo kwa yote hayo tuna project yetu inaitwa Pamoja Project. Ni project ambayo tunatarajia kuifanya Agasti hii, kwa sababu mimi nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa 8 na yeye amezaliwa tarehe 11 mwezi wa 8. Kwa hiyo tunahitaji kwenye mwezi wetu wa birthday tufanye project inaitwa Pamoja Project.
Okay.
Yes.
Itakuwaje hiyo?
Hii project tutafanya ni just a birthday party, lakini itakuwa ina performance Nitazindua EP yangu nyingine.
Okay.
Kuachia EP ya mwanzo nitazindua EP ya pili ambayo itakuwa ina nyimbo za kitaifa na za kimataifa. Yes, kwa hiyo kutakuwa kuna wasanii wengine wa Pamoja Project ambao nimeshaanza kushirikiana nao toka mwezi wa sita uliopita. Kuna nyimbo mbili ambazo nimetoa na wasanii wa kiume. Moja ni Transformation, moja ni Twende. Kwa hiyo tutafanya mwendelezo. Kuna nyimbo nyingine ambazo tutaingia studio kurekodi nao, na wasanii wengine tutawapa nafasi ya kuperform siku hiyo ya party. Kwa hiyo ni siku ambayo tunazindua Megastar Talent au Masters at Work rasmi na EP yangu mpya na Pamoja Project.
Okay. EP itaitwaje? Au bado jina liko chini ya carpet?
Yes.
Okay, na hiyo Megastar Talent itaendelea ama itafanyika tu siku hiyo? Itakuwa na mwendelezo kwa maana kufanyika kila baada ya muda fulani.
Inaenda kwa sababu mwaka jana tumefanya mwezi wa 11, mwaka huu tukaamua kufanya mwezi wa
Mwanane.
8. Yes, kwa sababu mwaka jana tulikuwa tunafanya kila Jumapili pale Maisha Club.
Okay.
Ila kutokana na hali ya uchumi na vijana hawana pesa, hata 3,000 tu ya kiingilio pale na nini na nini na nini ni club pale, hatuwezi kufanya free.
Okay.
Kuna umeme, kuna nini, kuna watangazaji inabidi walipo chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunawaita, wanakuja wana perform, tunawatengenezea posters, wana post, wana perform, tunawatengenezea clip fupi, wanapata kitu cha kupost. Kwa sababu mtu kupanda jukwaani sio rahisi, msanii mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza platform ya wasanii kuperform nyimbo zao ambazo hazijatoka au wameshazitoa lakini watu hawajazifikia. Kwa tulikuwa tunapata watu kadhaa, lakini wale wasanii sasa kufikia lile lengo ikawa kwao ni ngumu. Yeah. Kwa hiyo tukaamua kuandaa tena mwezi wa 8.
Okay.
Yeah.
Sawa, anything ama ndo hivyo tu ambavyo pengine watu wafahamu kwa sasa.
Wanatakiwa fahamu kwa sasa, lakini ili kushiriki kwa ambaye hayuko karibu au hayupo kwenye list, wa follow page ya Megastar Talent Instagram.
Yeah. Okay. Mega ya MEGA. Okay.
Megastar Talent. Follow, DM jina lako na unafanya sanaa gani, lakini pia subscribe YouTube channel ya Megastar Talent.
Okay. Na haiko limited kwa maana ni kwa waimbaji tu, maana umesema sana gani, kwa waigizaji pia wana nafasi.
Models wote, ukiwa una sanaa bado haujatoka.
Okay. Au sio?
Yeah.
Sawa, chukua hiyo kutoka kwa Nally, na kama ni opportunity, hiyo ni opportunity kwa yote ambaye pengine atakuwa anahitaji, basi make sure anafanya hivyo. Pengine huwezi jua ikawa ni nafasi yako ya talent yako kufika mjini, au sio?
Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors.
Thank you.